Mashabiki wa Yanga wameanza mambo yao, wanakula ice cream Seketi.
Yanga hiyo.
Hii ina maana gani?
Tunalamba lamba ndio yetu. Tukafikia muda huu kama hiyo umeshindwa, tunalamba lamba. Alhamdulillah.
Okay, mmeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Performance nzuri ya Yanga tumeona kwa muda mwingi sana kwa wanasema kwamba magoli hamna, lakini leo tumeona mmeweza kushinda goli 2-0. Performance ya Yanga unaiona kama maneno ya mwalimu Nabi aliongea mwanzo akasema kwamba wachezaji wakipata muda watafanya vizuri.
Ya, profesa anaangalia mbali zaidi. Unapo nyumbani kwako unapokuwa na familia ina profesa, utaona familia yako inaishije. Sasa hivi tuna profesa nyumbani kwetu, yani Yanga Afrika tuna profesa. Anaona zaidi tunavyofikiria sisi. Ametuambia Yanga Afrika hii tuipe muda. Tunaona walianza moja, sijui ni draw, unajua sasa hivi tunapiga goli mbili. Na kama wanaona Azam ameonewa, leta timu yako tucheze nayo. Kama Azam ameonewa, leta timu yako.
Okay, unakumbuka Zaka aliongea maneno mengi sana. Akasema kwamba wana basi jipya, wana pesa, wanakuja kusambaza ice cream, wataweza kuwalisha ice cream. Neno moja kwa msemaji wa Azam FC.
Ya, nashukuru umetuletea ice cream. Sasa hivi kila unapofika babani.
Sisi hatutaki, siwalazimishi serikali, lakini nawaomba, ni maombi haya. Leo nipo kwa ajili ya maombi. Kama wakipendezwa, maombi, kama wakipendezwa, ili jina tulichukue, jamaa wajiite paka.
Leo na maombi tu.
Paka ni sawa, kujiita paka sawa, kwa sababu paka ni mnyama wa kufugwa. Simba afugwi kirahisi. Kwa hiyo mimi ndo naomba hivyo, watani na washauri wajiite paka ili wajinusuru na vipigo ambavyo viko mbele.
Nimepiga story na mashabiki wa Simba, wengi wanaambia kuna ile nadharia kwamba Yanga akiwa vizuri, Simba akiwa vibaya, basi matokeo yanaweza akabadilika. Yule ambaye yuko kidogo chini anabadilisha mkeka na mambo yanakuwa mwicho. Unadhani safari hii mambo yatajirudia kama yale yanokuwaga 3-3?
3-3 na hii Simba.
Ile Simba 3-3, Simba na Yanga 3-3 ile.
Mimi nakwambiaje, sio 3-3. Tusizungumzie 3-3. Nikishindwa kufunga siku hiyo goli napiga 3. Lakini kama nikinyoosha kalamu yangu ile, Mayele akamka na ubora wake, Makambo Saido Moloko ni 8-7 6. Wasinibishie. Ila kwa sababu mpira unadunda, lote linaweza likatokea. Ila Simba kuingiza goli kwa Diarra, kumfunga goli Diarra, yule golikipa wa Mali yule sasa hivi anadakia Yanga. Mazoezi anafanyia kwa bastola. Kwenye mechi ya daka mabomu yule, hakuna mtu wa kumfunga kutoka Tanzania yule goli. Sidharau washambuliaji wa Kitanzania. Labda Fei ndio anaweza kumfunga yule. Lakini hawa sijui wanacheza Simba wakina Mugalu, sio wakina nani wengine wale. Mugalu sijui wakina Mbombo wa Azamu hawa, wakina Kola, wakina Banda, wakina nani hawawezi kumfunga Diarra. Nakwambia sikio kwanza tunacheza wachache tu. Na hilo ni ombi, tucheze watu 7 kama wataturuhusu. Watafute uwanja. Watafute uwanja mapema kabisa kwa sababu sisi wakija kwa Mkapa tunawapiga 6. Tushai kuwapiga 7 wale. Nasema hivyo kwa sababu tushai kuwapiga 7.